Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana, karibu sana mtazamaji wa Mkemia TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Bwana, leo tumepata exclusive interview na moja kati ya mtu mashuhuri na mtu wa mitandao Aristote. Tuko ofisini kwake hapa. Mwanzo tulikuwa tumezoea kumuona maeneo ya Kinondoni pale Aristote. Sasa hivi umehamia maeneo ya Mikocheni huku na tunaona umezindua duka zuri safi, brandi kubwa. Tuko na Aristote, tutapiga naye story nyingi kuhusiana na harusi yake. Tunajua bwana ni bwana harusi wa taifa, bwana harusi mtarajiwa. Heshima yako kiongozi.
Niambie.
Safi mzima?
Mimi niko okay, niambie.
Bwana safi, maisha yanaendelea.
Namshukuru Mungu tunapambana, harusi zina stress zake, watu kwenye michango. Wengine yani watu unaotegemea watoe michango, mwisho wa siku kama vile wameingia mitini, wanaonichangia ni watu wengine tofauti kabisa, na ndio maana nitakiwa ni tunavyokuwa tunaishi na watu, tuishi na watu vizuri, kwa sababu hujui kesho yako, hujui atakayekusaidia kesho ni nani.
Watu wanatoa michango.
Wanaonichangia ni watu sijawategemea kabisa, wanaonipa support. Yes.
Tofauti na wale watu wako wa karibu.
Watu wa karibu wapo, wale king kabisa, yani wale namba 1, namba 2, namba 3, wale wa karibu wananipa support.
Wachache.
Lakini kwenye support heri mwisho kuliko mwanzo. Hebu acha tuone mpaka mwisho nini kitaendelea.
Sawa. Kwa mujibu wa watu wanazungumza, harusi ya Aristote itakuwa ni harusi ya taifa, yaani itakuwa harusi kubwa. Umejipangaje kwanza na kwa nini umeamua kuoa katika wakati huu?
Sio kama ni harusi ya taifa, kwa sababu mimi sio kama labda nina cheo fulani kusema ni harusi ya taifa, no. Mimi ni mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Alafu unavyosema nimejipangaje na kwa nini nimeamua kuoa kipindi hichi. Kwenye kuoa haitaki kukurupuka.
Ndio.
Ndoa nyingi huwa zinakufa kwa sababu ya watu wanafanya nini? Wanakurupuka. Mimi nimejaribu kukaa na mke wangu miaka mingi ili nimsome tabia zake, anisome tabia zangu. Sijui unaelewa. Tuzae watoto, tukuze watoto, ndio uvumilivu wake ukoje kwenye familia yangu, kwenye familia yake, tunaishi vipi. Hapo ndo mambo mengine yanafanya nini? Yanafuata. Unaweza kufunga harusi ya mabilioni ya hela au ya harusi yenye ina umaarufu mkubwa, umespend hela, lakini wiki tu chali. Kwa hiyo unaweza kufunga harusi kwa kuchelewa kufunga harusi, lakini harusi yenu ina last kwa miaka yote mpaka mtakavyokufa mnazikana. Kwa hiyo inatokea vitu kama hivyo, inatokea kufanya kuviangalia. Mimi huwa vitu sikurupuki. Aristote wa Instagram na nje ya Instagram ni tofauti. Sijui unaelewa? Huu ndo muda mwafaka. Mke wangu hawezi kunikimbia tena. Atanikimbia mwenyewe atajirostisha. Mke wangu hawezi kuniingiza chaka. Akiniingiza chaka anajiingiza mwenyewe kwa sababu mimi ni baba watoto wake. Mali tulizonazo ni za kwangu na yeye na watoto. Kwanza sio za kwetu, ni za watoto. Kwa hiyo kesho kesho kutwa akinikorofisha, ndio mwambia jamani tutafute upya. Hivi vitu ni vya watoto wetu hao tuliowazaa. Kwa hiyo huu ni muda mwafaka wa kufunga nini harusi, ili mwisho wa siku mwanangu kesho kesho kutwa anapoamua kuoa au kuolewa niweze kumwambia funga harusi. Unaelewa? Ndamwambiaje mwanangu afunge harusi na mimi babake sijafunga harusi? Ndio onekana taira, vitu kama hivyo. Naangalia misingi, dini, unaelewa vitu kama hivyo.
Sawa. Ukaribu wako na WCB, watu wamezungumza kwamba design fulani kama Aristote na WCB sasa hivi sio ile sana kama tulivyokuwa tunazoea mwanzo. Kuna nini ambacho kimetokea?
Sio ukisema si ile sana unakosea. Watu wa WCB tunatofautiana.
Okay.
Sio unaelewa? Mashabiki wa WCB tunatofautiana.
Tofautiana.
Sasa hivi King mwenyewe namba 1, star namba 1 mjini, Diamond yuko nje ya nchi.
Ndio.
Aenda kuperform. Kulingana mwenyewe unaona anavyo trend, anavyojaza, anabutua, sijui unaelewa, anaga drama yule. Sio shida zake. Yule ni star anayefahamika na mastaa wenzake wa dunia. Kwa hiyo huwezi kusema sina ukaribu na WCB na yeye mwenyewe hayupo. Sijui unaelewa ninachomaanisha. Na alafu ikumbukwe tu, labda nikuweke wazi vizuri kitu kenye watu hawajui.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa Diamond. Mimi ni shabiki?
Wa Diamond.
Mimi sio shabiki wa wasanii wote wa WCB. No.
Ha?
Mimi ni shabiki?
Wewe ni Diamond peke yako.
Sijasema ni mimi ni Diamond peke yake. Mimi sio shabiki wa wasanii wote wa WCB. No. Au mimi sio shabiki wa familia yote ya Diamond. No. Sijui unanielewa? Kuna ukaribu, kuna urafiki, kuna ushabiki.
Ndio.
Nakubali mtu anayenikubali. Niko karibu wa mtu anayehitaji niwe karibu naye. Huwezi kuforce ukaribu na mtu. Unapoforce ukaribu na mtu unaonekana umejipendekeza. Nikiwa karibu na wewe na wewe ukionyesha support kama uko karibu na mimi, tutasapotiana, maisha yanafanya nini?
Tunaenda sawa. Yanaenda.
Yanaenda sawa. Diamond yuko karibu na mimi, niko karibu na yeye, shida zozote naweza kumface, ananiface, maisha yanafanya nini? Yanaenda. Na ndio maana mpaka leo Aristote yupo Aristote. Ukiona kwa Diamond, ukiona labda nina kikao na Diamond, manake ameniita Aristote njoo hivi na hivi. Sikurupuki, siwezi kusema kwa Diamond pale naendesha gari, muona yupo pale amepaki gari nikaingilia, ndakuwa nimemuingilia kwenye privacy zake. Maisha yaendi hivyo. Mimi sio yule shabiki wa kusema Diamond yule nionyesha a.
Wewe ni mtu ambaye unajiheshimu.
Yes, na ananiheshimu na yeye mwenyewe na mimi namheshimu. Kwa hiyo tuna mipaka yetu.
Kwa hiyo umezungumza kwamba wewe ni shabiki wa Diamond na sio shabiki wa wasanii wote WCB. Kwa maana hiyo Aristote, WCB kuna wasanii ambao hawashabiki kabisa.
Kuna baadhi ya wasanii WCB ni marafiki zangu, lakini mimi sio shabiki yao.
Okay.
Kwa sababu sio kila nyimbo wa WCB wanaoimba lazima mimi ni support, no. Sijui unanielewa? Kwa sababu kuna nyimbo tofauti tofauti. Mimi ni shabiki wa nani? Wa Diamond. Sio kusema kama shabiki huyu kwa sababu huyu kasainiwa na Diamond au yuko WCB, manake moja kwa moja Aristote lazima msupport. Maisha yaendi hivyo. Nitakuwa sina maamuzi.
Aristote sio wa hivyo. Sio mwepesi mwepesi.
Mimi na maamuzi. Mimi nina maamuzi yangu, nina muziki naoupenda.
Ndio.
Huwezi kuniforce nipende muziki wenye wewe unaupenda mimi siupendi. No. Yes.
Sawa, Aristote, mimi nataka comment yako. Kumekuwa na comment nyingi sana ambazo zinasambaa kwenye mitandao. Watu wakiwa wanamzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Comment yako ni ipi? Harmonize kutoka ndani ya WCB, unahisi ameshuka ama amepanda?
Swali lako lina utata kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu ujue siku zote Harmonize kama Harmonize anaga mashabiki. Mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa WCB.
Okay.
Sijui unanielewa. Na ndio maana ukiangalia Harmonize before alivyokuwa WCB, akitoa nyimbo inakuwa hit song.
Ndio.
Viewers wanakuwa wengi, lakini sasa hivi unaona viewers wake wako kama kipindi cha nyuma. Sio kama kipindi cha nyuma, kwa sababu kuna wengine wamefanya nini?
Unalisadiki lile ambalo unazungumzwa kwamba watu wananunua sana viewers na mtu ambaye ameonekana kutajwa sana ni Harmonize kwamba bwana ana maroboti wengi.
Hivyo vitu hamna. Ingekuwa viewers wananunuliwa, labda wasanii wenzetu wa Nigeria au wa nje wangenunua sana, wangekuwa na viewers kibao. Kuna vitu huwezi kuchezesha.
Ndio.
Na ukichezesha dakika nusu saa tu nyingi unaumbuka. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kuchezesha. Vitu vingine vinatakiwa viende kama inavyotakiwa. Kama unakubalika unakubalika tu. Yes.
Sawa, nikuache nikutoke kwenye muziki nikurudishe kwenye harusi sasa. Najua moja kati ya watu ambao wanaweza kuhudhuria inawezekana ni Diamond Platnumz. Swali langu kwako, kwenye harusi yako Diamond Platnumz atakuwepo, na kama hatahudhuria nini ambacho wewe utakifanya?
Yule ni binadamu kama mimi au kama wewe. Kuna kuumwa, kuna emergency, kuna kazi zinaingiliana. Sijui unaelewa? Inategemea siku hiyo atakuwepo nchini, inategemea siku hiyo yuko free. Sijui unanielewa? Labda hana ratiba yoyote. Umeelewa ninachomaanisha? Sio kusema kama yeye anapokuwa hayupo harusi haitafanyika, no. Yeye sio ndo anayefunga harusi. Harusi ni Aristote, mimi ndo bwana harusi. Harusi yangu lazima niifunge kwa tarehe nilizo zipanga. Sasa kama yeye bosi wangu, rafiki yangu, star wangu mkubwa atakuwepo, ni jambo la heri. Itapendeza zaidi na mimi atanifanya niendelee kutabasamu kwenye harusi yangu. Leta picha, mimi nimekaa, nimepiga suti, nimefunga harusi, namuona Diamond mbele yangu amekaa. Confidence inaongezeka, najifeel kama niko kwenye dunia fulani hivi. Sijui unanielewa.
Na heshima pia.
Kwa sababu yes, kwa sababu yule sio mtu mdogo.
Ni kweli.
Diamond huwa anakataa show, kumuita tu kwenye show labda unamwambia sijui labda nataka kukupa milioni 50 utokee, anakataa. Kwa nini mimi tu? Kwa hiyo anapotokea kwenye harusi yangu manake ni big up. Na lazima nimu appreciate. Atakuwa ameniheshimisha sana. Sana tena, hata asiponipa kitu, wala mimi sijafikiria yeye kunipa mimi kitu, no.
Ila unataka uje wake.
Yani kufika kwake tu kwangu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hadi uzee ndakuwa najua Diamond kajaga kwenye nini?
Mkemia TV, hatunaga kazi
Kwenye harusi yangu. Yes.
Sawa, kuna wale watu ambao sio
mbovu.